Robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mwaka huu, na Rhino Rangers ikiwa ni timu pekee katika hatua hii ambayo ni tofauti na madaraja ya timu zingine ambayo inakabiliana nayo kila mmoja, na ilianza kwa Biashara ikaja kwa Young Africans dhidi ya Mwadui, na walioshinda wote tumeshuhudia akipata clean sheet.
Na wote wamepata clean sheet ni kulingana pia na aina ya michezo ambayo
Hawa ni mwamuzi wa mchezo wa leo, Abdullah Mwinyi Mkuu akisimama center referee, Leonard Mkumbo line 1, Sunday Komba line 2. Nao pia watatamani kufuata mkumbo wa Namungo Football Club kwa msimu uliopita. Mohamed Saif langoni mwa Rhino Rangers, Mtila Kingwa Hussein, Kenani Kasea, Ali Ali, Juma Mkwawa, Adam Kindemba, Jonathan Sabuga, Hussein Hussein, Selemani Abdullah, Hussein Isa na Ramadhan Athumani.
hii ya hapa kwetu Tanzania.
Matias Chigonya langoni mwa Azam FC wakiongozwa na George Lwandamina Chicken Man. Nicholas Wakiro wa dada anapata support ya Kinda Pascal Msindo, Daniel Amoah na Agrey Moris. Ni pacha ambayo ameendelea kuhudumu katikati, lakini bado kuna kazi ya Bryson Raphael. Si mara ya kwanza kwa Fulgence Novatus kukabiliana na Chicken Man Lwandamina Rhino Rangers, lakini je, ni mfupa mgumu kiasi gani kwa Vivier Bahati ambaye ni msaidizi wa George Lwandamina?
Kuja kwenye kikosi cha Azam, lakini kama bado alikuwa hajaanza majukumu yake hivi rasmi. Kwa leo anakutana tena kwa mara nyingine
Ni hatua ya kwanza ikiwa ni robo fainali ya tatu ya siku. Tilakigwa Moshi Hussein umacha chini Prince Dube kiangaliwa kwa karibu na mlinda mlango Mohamed Ali.
kati ya Mwadui, na dakika ya 25 pia alishindwa kuweza kuendelea na mchezo. Leo hii pia inaonekana inakuwa vivyo hivyo.
Ni ngumu kwa Prince Dube kuendelea na mchezo huu wa leo, ni ngumu kwa hili ni badiliko la lazima. Dakika ya 7 tu ya mchezo. Abbas, cross nzuri sana ndani, amechelewa Daniel Amoah. Azam FC ambao wamecheza kwa muda mrefu, mabadiliko haya lazima. Chola Obrey Chirwa akiwa ni mbadala wa Mpumelelo Prince
Tutegemee kuweza kuona kiendelea kukua kimachua kama ambavyo wamefanya wakina Mudathiri.
amefanya safari aliko Idi Naldo, amekataa mlinda mlango Mohamed Ali. What a save! Bahati mbaya mwana ukome kukonkomela.
Hii ilikuwa ni nafasi ambayo Idi Nado pengine alipaswa kuweza kuandika bao la kwanza kwa kikosi cha Azam. Rhino lazima wawe makini sana na Idi pamoja hata na Ayubu.
Mudathir Yahya Abbas chonganisha cross nyingine, Naldo wow! Amechelewa Chirwa. Bila shaka si mchezaji ambaye amekuwa na kukuru kakara, lakini ni mchezaji ambaye pia amekuwa na mchango mkubwa kwa msimu huu na ilishafika kwenye miguu pia. Macho yako wazi, Naldo na kona ya Azam FC amepaa juu, pasi na mafanikio Chola Obrey Chirwa, na tunafahamu uwezo wake na kwa walinzi wa kati, imepenya pasi oh, nje. Tani Amoa,
Hii ni mara ya pili pia kwa Daniel Amoah kama ilivyo pia kwa Agrey Moris. Kama vile madefender wa Azam wanataka kulianzisha mapema, kama angekuwa ni mtulivu zaidi, pengine hii ilikuwa ni nafasi ya wazi pengine kuliko zote kwa Azam kuweza kujipatia bao la kwanza.
Nicholas Wadada amekataa Mudathir Yahya Abbas Chirwa na ameshindwa kuweka kwenye ibaya. Sasa Abraham finya ndani uzuri, inywa gambani, Naldo tembeza na kikoi, Idi Naldo haijaonekana vizuri, irudiwe. Chola Obrey Chirwa akufanya setup nzuri sana na Naldo alikutwa akikutwa, Amuchi anapata nafasi. Msindo Pascal geuka, Salum Abubakar ama upande Ayoub Lyanga, oh, Lyanga ya mchezo ametonesha mbavu za Mohamed Ali, kuma inauma.
Ayoub Lyanga, hii ni nafasi ya pili anajikunjua, lakini inakuwa blocked kama ambavyo alifanya nafasi ya kwanza. Lazima Rhino wawe makini sana na Ayubu kwa sababu inaonekana ana opt pia kuweza kupiga pale ambapo anapata nafasi. Azam anajaribu kutumia kila namna ya kuweza kupata bao mapema.
Nali Naldo tupa pembeni aliko Lyanga Ayub, tachi ya kwanza Lyanga off target, lakini ni dhahiri ilikuwa ni build up ambayo imeonekana kwa macho ikiwa ni nzuri zaidi.
Ilikuwa ni build up nzuri, wachezaji 7 dhidi ya 3. Kulikuwa kuna nafasi pia ya kuweza kumpasia pasi hivyo, lakini pia pale ambapo inahitajika kutumika akili inakuwa hivyo.
Seleman Mwalimu yuko kwenye eneo zuri, Sele offside.
Offside kwa mujibu wa line 1. Nyinasua bado jaribio liko upande ule ule ta Mtilakigwa Moshi. Seleman Mwalimu hama upande, imewekwa tena kwake Seleman Mwalimu, sasa amefika kwenye box. Kigonya, Seleman Mwalimu, what a finish! Muone huyu, muoneni huyu Seleman Mwalimu alifanya kitu dakika chache zilizopita, na ni mwendo wa kushuta mpora mpora kuelekea kwenye kanyampasila ya Azam FC. Mashabiki wa Rhino Rangers wamesimama, kumbe wapo wapo bwana. Ni bao la kwanza wamekubali Azam FC, wamecheza wao, limefungwa kwao.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao lazima Azam wawe makini naye, utulivu wa hali ya juu. Tizama namna ambavyo amempunguza Chigonya, akachagua engo nzuri ya kuweza kuweka mpira. What a goal, Selemani Mwalimu. Hii ngoma sasa inakuwa ngumu kwa Azam, wanapaswa kurejesha bao, lakini pia wanapaswa kuweza kupata bao lingine kama wanahitaji kuweza kucheza hatua ya nusu fainali. Hali ya juu ya utulivu kwa Selemani Mwalimu, kafunga bao ambalo la viwango vya hali ya juu kweli kweli. Idadi yao imekuwa ni ndogo sana, na wanachokifanya Rhino ni kupiga counter attacks na wanapiga pia mipira sometimes nyuma ya defenders.
Mbio limekwama, Mudathir Naldo bado yuko ndani, Chola Obrey Chirwa amezimwa. Ayoub Lyanga, viatu vya Prince Dube vimemtosha Ayoub Lyanga, sekunde chache tu. Hii ni Azam FC brother. Chola Obrey Chirwa alishiriki, lakini ni wakati ambako pia tumeshuhudia Mohamed Ali naye akipata somo tamu la vanila langoni. Tizama hii ilianza kwa Mudathir Yahya, setup, mtindo wa kufunga kwa Idi Naldo, hatima ya mwisho ilikuwa kwa Chola Obrey Chirwa, mwana ukombe ya Ayoub Lyanga, hakuwa na pa kuona Mohamed.
Hii ilikuwa ni nafasi ya nne ya Ayoub Lyanga kushoot na
Bryson Raphael amepenya, Chola Obrey Chirwa amelazimisha kuingia kwenye box. Chirwa ni penalty on dot on spot. Chepa Idi Naldo amemtafuta Lyanga Ayub kwenye open space, yuko kwenye box. Ayubu Lyanga chip shot ndani, aliko Chirwa amechelewa nukta chache tu.
miwili ya Azam. Wanachokifanya Rhino ni vile vile wanamtumia sana Ramadhani Athmani
Raphael tandaza ugeni ndani, Mohamed Ali safe, imara zaidi, ni off target, na kuna dakika 4 za kila mmoja kujilinda kwa kile ambacho anacho ama kutanua mbao zaidi. Chigonya Matias kuchezewa ndivyo sivyo. Huu ni uwanja ambao ama mchezo wa Madui na Young Africans, Musa Mbise alilizua. Matias Chigonya leo naye akajitutumua angalau asiangukie kwenye mkumbo ule.
mchezo wa leo, lakini tayari pia wamefaidika na bao moja mpaka hivi sasa.
Na madhambi amefanyiwa Idi Naldo, kadi ya njano tayari alikwisha onywa ya njano. Hii ni tukio lenyewe ambayo amecheza ni wazi, tuone.
Ni dhahiri kabisa
Naldo, Idi Naldo on target, no goal. Amefungua kutafuta nafasi, Mudathir Yahya Abbas, super pass, Lyanga ameingia, yuko kwenye box, Mohamed Ali kama mkizi,
ni namna ambavyo alitokea. Haya ni matumizi mazuri sana ya goalkeeping na hasa namna ambavyo ameenda kuingilia mchezo. Kama asingefanya hivyo, pengine Ayoub Lyanga ilikuwa ni nafasi nyingine ya kutengeneza bao la pili, lakini mpaka hivi sasa Mohamed Ali Saif ameendelea kuwatengenezea mazingira Rhino kuendelea kuwa mchezoni. Uwezo wa hali ya juu sana anaonyesha katika mchezo wa siku ya leo. Lazima awe makini sana. Inaonekana mawinga wa Rhino Rangers wana mwendo sana, na Mwalimu Fulgence Novatus anahitaji kutumia nafasi hizo.
pasi nzuri Ntilakigwa Moshi, oh, touch ya Hussein Amir. Ni half time yenye mchezo mzuri.
Wameendelea kuwa na mchezo mzuri sana Idi Naldo, Ayoub Lyanga, kama ambavyo wamekuwa wakifanya katika ligi kuu. Hii ni nafasi ambayo pia Rhino Rangers wameitengeneza, lakini bahati mbaya Agrey Moris afika kwenye nafasi mapema na akaiondosha, na Azam kuendelea kubakia kwa mchezoni. Lakini Azam wanapaswa kuwa makini sana na Rhino Rangers, hasa Rhino ambapo wamekuwa wanafanya transition kuelekea katika eneo la mwisho la Azam.
Anaonekana kuwa na hatari sana katika kipindi cha kwanza.
Wamesharejea ni lala salama Rhino Rangers dhidi ya Azam FC. Tatu kombe la shirikisho la Azam Sports. Chola Obrey Chirwa nje kidogo ya 18 amemkuta Ayoub Lyanga. Oho, mgonjwa ametema uji,
Bahati mbaya mpira umegonga mwamba. Tazama Ayoub Lyanga alikunjuka. Leo anaonekana anahitaji zaidi kuweza kupiga. Ukitizama aina ya hatari zote ambazo amezitengeneza, bahati mbaya mpira umegonga mwamba. Tazama Ayoub Lyanga alikunjuka. Leo anaonekana anahitaji zaidi kuweza kupiga. Ukitizama aina ya hatari zote ambazo amezitengeneza,
akitafuta namna ya kuupitisha mpira alikokuwa ametangulia tayari. Mudathir zungukwa Pascal Msindo, Elia Kibuyu kwenye
mchezo mzuri. Lakini
Soka limekuwa gumu. Alichokifanya Ali Isa ni ubabe kwa Pascal Msindo ambaye aliketa ya Ayoub Lyanga, taka kulazimisha kupita katikati, bado fanikiwa kuwin. Lyanga amegeuka Mudathir Yahya Abbas, super save! Ifana haki ya kunje uso.
hii ni nafasi ambayo kama Mudathir Yahya angefunga bao hili ingekuwa ni bao lake la pili katika mechi za hivi karibuni. Alifunga pia mchezo uliopita pale Chamazi aina ya bao kama hili, lakini Mohamed Ali Saif anaendelea kuonyesha ubora katika mchezo.
Maelekezo ni kwa vitendo sasa. Hii nafasi ya Mudathir Yahya Abbas, shuti kali likipanguliwa na mkono mzito, mkono kijiko wa Mohamed Ali Saif. Ni mas nzuri.
Mashambulizi machache tu ambayo wameyafanya leo Rhino Rangers pengine yangeweza kuwafanya hata kuwa mbele ya uongozi. Cheza vizuri sana, hawaoneshi unyonge katika mchezo mkubwa. Ni dhahiri kuna kitu wanakitafuta hapa.
Hapa tumwangalie Idinaldo, mtendaji wa zamani wa Stand United, kwa kona ngumndani, Chola Obrey Chirwa ameishia kwenye miguu Chirwa. Mudathir Yahya Abbas
Anapeleka mpira juu, Obrey Chirwa Chila, tizama, amepiga kichwa cha kwanza, mpira ukamrejea tena. Wachezaji wa Azam wakanyosha mikono juu kwamba ilipaswa kuwa tuta, lakini Mudathir akapata nafasi nyingine ya dhahabu kabisa, unaweza ukasema hivyo. Hii ni nafasi ambayo ilihitaji utulivu tu kuweza kuweka mpira kwenye kamba, lakini unakwenda juu. Alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kwa Ayub, lakini bahati mbaya akachagua kupiga, lakini mahesabu pia yakawa si mazuri pia.
alishamuona Ayoub Lyanga kwenye mpira wa kwanza, wa pili ndo alichagua FC wakiendelea kusogea langoni mwao. Salum Abubakar, Ayoub Lyanga chonganisha, wamefika ndani, setup nzuri, Mudathir Yahya nacheka lakini naogopa.
Fulgence Novatus ni kama haamini kile ambacho kilitokea.
Ukiniuliza alifanyiwa obstruction ndani ya eneo la hatari baada ya mpira kuvuka, ni dhahiri alifanyiwa obstruction na Ali Isa, na ni mkwaju wa adhabu kubwa kama ambavyo ameamua mwamuzi Agrey Ambrose Morris. Agrey, Azam FC kwenye uongozi wa mchezo, na ni mtu ambaye anaifanya kazi hii bora kama alivyovaa kitambaa nahodha wa Azam FC Agrey Ambrose. Hii ya penalty kambani.
Imekuwa ni kawaida ya Agrey Morris, ndio maana hata Azam na wao pia hawajawa na shida naye, hasa kwenye aina ya mipira kama hii. Mmoja kati ya wapigaji penalty wazuri sana kwenye kikosi cha Azam, na namna ambavyo amepiga ile penalty inakupa picha tu kwamba ni yeye ni nani katika matukio kama haya. Tazama namna ambavyo amekwenda akamhesabu Mohamed Saif, kasimama, lakini mahesabu ya Agrey Morris yalikuwa bora zaidi kuliko mahesabu ya Mohamed Ali Saif.
Salum Abubakar finya uzuri sana, kimlambisha nyasi Selemani Mwalimu, anaolianga Ayub Zima ngoma Bryson Raphael
Na yeye amekutana nacho kwa Idi Naldo. Tazama namna ambavyo alimkamua Selemani Mwalimu. Idi Naldo amekuwa na matumizi mazuri sana ya pasi katika mchezo wa hivi leo, lakini
kwa nje, foul jaribio ambayo amelitengeneza Lyanga kwa Mudathir Yahya, amenuna kweli kweli.
amekuwa kwenye mchezo bora sana siku ya hivi leo. Moja kati ya watu ambao wamekuwa na
Mudathir Yahya Abbas, kipimo kizuri, Ayoub Lyanga akataa Mohamed save 31 hizi ni bao ambalo alikwenda akalikataa Mohamed Saif.
Kile wakati huo pia wanatumia nafasi hii kufanya mabadiliko. Azam FC, Never Tigere ndani, Mudathiri nje.
Pia ni mzuri sana kutengeneza nafasi katika eneo la katikati ya kiwanja.
Amefika Naldo ndani, Chirwa amechelewa. Faida zaidi.
Ni shambulizi zuri ambalo amelitengeneza Idi Suleiman Nado na Obrey Chirwa. Mpira ulikuwa nyuma, kama ungekuwa mbele pengine angefanya zaidi ya kile ambacho amekifanya, lakini kama ile pasi ingekwenda kwa Niva Tigere angekuwa na mambo yanaonekana kuwa mazito kwa upande wake.
Mashabiki wa Rhino Rangers hawa. Eneo lenye maua kunukia ni lazima. Jezi za wananchi Azam FC, jezi za Simba na timu mbalimbali zikiweka ukaribu ule wa kwamba hili ni soka na huu ndo urafiki ambao umeendelea kuwa la faida na si hasara. Walinzi watano dhidi ya watatu. Lyanga, Bryson Raphael anajaribu kutafuta nafasi nzuri ya kukanyaga. Bryson Raphael force njia kwenye box, cross imeingia ndani, Idinaldo bado Chirwa! Kazi nyepesi, kazi rahisi, inatoa lawama kwa safu ya Rhino Rangers. Hawa ni Azam FC na huyu ni Chola Obrey Chirwa. Kama si mapafu ya Bryson Raphael kufunguka, kama si kumwonyesha Mohamed Saif Ali nyota nyota.
Kazi nzuri ambayo amefanya Bryson, unaweza ukampongeza, lakini pia Obrey Chirwa. Hili ni bao la tatu ambalo anahusika nalo kwenye mchezo wa leo. Bao la kwanza, bao la pili pia alihusika yeye, na bao la tatu inawezekana kabisa akawa anakamilisha safari ya Azam kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya Azam. Obrey Chirwa, kazi rahisi kabisa amemalizia baada ya kazi ngumu ambayo pia amefanya Mohamed Ali Saif goli
Sasa hivi amekwenda kusimama Dani Mwang'ombe, kocha mkuu msaidizi wa kikosi hiki cha Rhino Rangers, na anakwenda kupumzika Agrey Moris.
Dani Mwang'ombe.
Tunamwona mchezoni Abdallah Heri Seboni. Mabadiliko pia yanafanyika kwa upande mwingine, Aweso Daud Lukoya sambamba na Julius ni Ramadhan Jumanne Mwinyi Mbegu wametoa mbili moto, wameingiza mbili hot hot kwa Hussein Isa. Mabadiliko kwa watu wawili wote. Chigonya Matias alipimiwa vizuri kipimo.
Inawezekana kabisa kwamba mpira ukavushwa hapa nilipo, lakini mahesabu ya Chigonya yalikuwa mazuri zaidi na alichokifanya ndicho ambacho alipaswa kuweza kukifanya. Akaugonga ukaenda nje na inakuwa ni kona kwa upande wa Tanzania Prisons, upande wa Rhino Rangers.
Rhino Rangers dakika 3 out. Azam FC hodi Al Hassan Mwinyi Tabora. Watakachokuwa wanakifanya Rhino Rangers siku ya mchezo nusu fainali, watakwenda kuangalia kama ambavyo wanakwenda kuangalia watazamaji wengine. Na sasa Azam FC wanasubiri mshindi kati ya Simba SC ya Dar es Salaam Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Ni baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo. Hizi ni takwimu ambazo zimeshuhudia Rhino Rangers wakipoteza magoli 3-1 na mashuti mawili tu amefanikiwa kupiga leo ambayo amelenga lango, ukilinganisha na idadi kubwa ya mashuti ambayo amepigwa na Azam FC yakifika mashuti 11, idadi sawa kutoka kwenye yale ambayo hayakulenga lango dhidi ya matatu ya Rhino Rangers. Kona ni 4 kwa kila timu, lakini foul wamezicheza nyingi zaidi Rhino Football Club wakicheza mara 17 dhidi ya 6 za Azam FC. 5 ndio offsides ambazo zimeonekana katika mchezo huu, 3 kwa Azam FC, 2 kwa Rhino Rangers, na ni kadi 2 tu za njano, hakuna kadi nyekundu. Azam akiwa kwenye utawala mkubwa wa umiliki wa mchezo kwa asilimia 61 dhidi ya 39 za Rhino Rangers. Maanake sasa tuna timu tatu ambazo zimejikatia tiketi kwenda hatua ya nusu fainali.